Hello, mambo vipi Tanzania? Jua linazidi kuwaka, jua linazidi kuwa kali, visa baada ya visa, mara baada ya Stella, Felix lakini pia na Naira kucheza mwingi. Unajua ilikuwaje? Kama unavyojua Naira anampenda sana Felix, alafu ni wapenzi. Lakini pia Felix anampenda Naira, ila sasa kuna mtu mmoja anaitwa Stella ambaye ni mke wa mtu, ni mke wa Thomas Mindevu yule. Sasa Stella bana, kama unavyojua anamfuatilia sana Felix, mitego ya hapa na pale. Sasa unajua ilikuwaje hii ya sasa hivi? Ni kwamba alishindwa kuvumilia. Unajua Naira mara nyingi huwa anafika pale, anaingia ndani, anaenda anaenjoy na Felix wake nini na nini, lakini sasa jana ikamshinda. Naira ameingia pale, kampa hai nini na nini, e bwana, Stella akaitikia kinafiki nafiki nini na nini, basi Naira akaingia zake ndani kuweza kuongea na Felix. Sasa akawa kikamjaa sana moyoni, akaona hapa hapana, leo ni hapana, nimeshindwa kuvumilia. Akaenda akaugonga ule mlango kaka kaka sana yani. Basi Felix yakuwa na hili na lile, japo hakupenda kile kitendo, akaenda akamfungulia. Kama unavyojua Stella ile ni nyumba yake, yani I mean kwamba yeye ndo mke wa Thomas mle ndani, na Felix hana lolote mle ndani, kwa sababu ni mtu tu ambaye ni kama analelewa pale. So imefika pale Stella ameingia ndani, akaanza kumshushia maneno Naira, kuonyesha kabisa kwamba ana gubu, yani ana kitu fulani kipo moyoni kimekaa, roho inamuhuma, roho inamdundadunda. So alichokifanya pale, akamvuta Naira upande wa pili huko, afu akaanza kuanguka maneno pale, ah, wewe sijui nini, unakuja hapa mwanafunzi wa chuo kila usiku unakuja hapa hivyo, sasa yako anajua unafanya kazi za mwanamke mwingine nini nini. Kaongea sana ise, kaongea sana kwa upigwa mwingi sana. E bwana, Naira aliishiwa pozi, lakini pia Felix kwa kuwa hana neno pale ikabidi atulie. Sasa alichokifanya Stella ni kumpiga marufuku Naira kurudi tena mle ndani, hataki tena, na amemwonya kabisa asije akakanyaga mle ndani. Wewe unasemaje? Unaona jua linaendaje? E bwana, mimi nawe hatujui. Karibu, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante. Thank you guys.